Tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Hello, kwa majina naitwa Deogratias Sukambi, ni mwanasaikolojia, ni mchungaji na pia ni mwandishi wa vitabu. Well, katika Nipe Tip siku ya leo ninataka nizungumze na wewe ambaye ni mwanandoa ama pengine unatarajia kuingia kwenye ndoa siku moja, ikiwa ni mwanaume au ni mwanamke. Vigezo vitatu ambavyo unapaswa kuwa navyo wewe mwanaume na vigezo vitatu ambavyo unapaswa kuwa navyo wewe mwanamke ambavyo vitakufanya uweze kukidhi hadhi ya kuwa mke au kuwa mume ndani ya ndoa.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Tuanze na mwanaume ili kwamba uweze kupata utii na uweze kusikilizwa na uweze kuwa na heshima yako kama mume ndani ya nyumba. Unapaswa kuwa na vigezo vitatu vikubwa. Cha kwanza, unatakiwa uwe na upendo. Upendo si tu kwa maana ya vile ambavyo mke wako anatamani umpende, lakini uwezo pia wa kumshawishi mke wako au mwenzi wako kwamba jinsi unavyompenda ni kitu kizuri sana au ni kitu bora zaidi kuliko vile ambavyo yeye anatamani umpende. Kama mwanaume una jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba unathibitisha upendo wako kwa mwanamke.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Lakini cha pili ni uaminifu. Uaminifu kwa tafasiri mbili. Ya kwanza, uwe mtu ambaye unafanya unachokisema, una uwezo wa kutunza maneno yako, una uwezo wa kutunza ahadi zako, kile unachokisema ndicho unachokifanya. Lakini uaminifu pia kwa maana ya kutokuwa na mahusiano mengine mengine nje ya huyo mwenzi wako ambaye umeamua kumfanya kuwa mke wako. Lakini kigezo cha tatu ni kuwa na uwezo wa kumudu na kutatua mahitaji na changamoto za mke wako za kihisia na kiuchumi. Naomba nirudie, uwezo wa kumudu na kutatua changamoto na mahitaji ya mwenzi wako ya kihisia na ya kiuchumi. Wanawake wana mahitaji na wana changamoto za kihisia na pia za kiuchumi. Wewe kama mwanamke, mwanaume unapaswa kuwa na huo uwezo wa kumuonyesha kwamba unamudu mahitaji yake ya kihisia na mahitaji ya kiuchumi pia, lakini pia unamudu changamoto zake za kihisia na za kiuchumi pia. Hii ni kusema kwamba sio kila mwanamke anaweza kawa mke wako, ijapokuwa unaweza ukampenda, kwa sababu kuna wanawake wengine mahitaji yao ni makubwa sana kuliko uwezo wako, na kuna wanawake wengine unakutana na changamoto kubwa sana kuliko uwezo wako. Kwa hiyo ukiingia kwa mwanamke wa namna kama hii, kitakachotokea ni kwamba unaweza ukapoteza ile nafasi yako kama mume, japokuwa umemuoa, lakini uwezo wako ni mdogo, uwezo ukidhi mahitaji yake. Uaminifu wako pia pengine unayumba na huna uwezo wa kumuonyesha upendo, na mwisho wa siku unaweza ukajikuta ukabaki na cheti cha ndoa, lakini ndani ya moyo wake ukashindwa kuwa na nafasi kama mume. Ili uweze kuwa na nafasi hiyo, lazima uwe na hizo U tatu: upendo, uaminifu pamoja na uwezo.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Tuende kwa mwanamke. Unapaswa kuwa na vigezo gani ili kwamba mwanaume aweze kukupenda na kukuhudumia kama mke wake? Sasa hivi tumekuwa na changamoto kubwa sana kwamba wanawake wanapata shida, wanashindwa kuhisi kupendwa, na wakati mwingine pia wanaona kana kwamba wawenzi wao hawawahudumii. Wanakosa vigezo au sifa gani? Cha kwanza, ukiwa mke lazima uwe na uwezo wa kutawalika. Mwanamke, ili uwe mke lazima uweze kutawalika. Mwanaume ahisi ya kwamba upo katika mamlaka yake na yeye ana uwezo wa kukwambia chochote na ukakifanya. Asiwe na mashaka ya kuhisi pengine anashindwa kukuongoza na anashindwa kukutawala. Awe na ujasiri wa kujua ya kwamba wewe upo katika territory, kwenye mamlaka yake. Sifa ya pili ya mwanamke, unapaswa umilikike. Kumilikika, tafasiri yake ni kwamba mwanaume lazima ahisi ya kwamba wewe upo katika miliki yake na unamtegemea yeye kwa habari ya kila kitu, na yeye anawajibika kwako. Asihisi ya kwamba kuna mtu mwingine somewhere anakumiliki kuliko wewe. Pengine wazazi wanakumiliki bado, pengine marafiki wanakumiliki bado, pengine bosi wako anakumiliki zaidi ya vile yeye anavyokumiliki, au pengine Mipango yako na ndoto zako zinakumiliki zaidi ya vile ambavyo yeye anakumiliki.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Na kigezo cha tatu, kama mwanamke, ili uweze kuwa mke, lazima uwe dhaifu kuliko mwanaume uliye naye. Na hapa ndipo ambapo dhana ya unyenyekevu inapokuja kwa mwanamke, kwa sababu sio mara zote wanawake wanakuwa dhaifu kuliko mwanaume. Unaweza kukuta mwanamke ana akili nyingi kuliko mwanaume, unaweza kukuta mwanamke ana pesa nyingi kuliko mwanaume, unaweza kukuta mwanamke ana hadhi kubwa kwenye jamii kuliko mwanaume, unaweza kukuta mwanamke ana umaarufu kuliko mwanaume. Namna gani ambavyo anaweza aka maintain nafasi yake kama mke, ni lazima sasa ajitahidi kujiachanisha na umaarufu na nafasi na pesa zake, na anapokuwa katika milki ya mume wake aonyeshe ya kwamba bado yeye ni mke wake hata kama amemzidi. Kwa hiyo ile hali ya mwanamke kuonyesha ya kwamba anamtegemea mwanaume na yule mwanaume ana nguvu kuliko yeye, hicho ndicho kinachoweza kumfanya mwanamke awe mke katika maisha ya mtu.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Sasa inayomkini wakati mwingine changamoto ni kwamba je, nawezaje nikamwamini mwanaume ambaye ni naye? Yes, humwamini kwa sababu amekosa zile sifa tatu au vigezo vitatu ambavyo nimevisema kuhusu mwanaume. Na wakati mwingine unaweza kusema mwanaume, mbona sijisikii kumpenda mke wangu? Yes, ni kwa sababu pengine amekosa hizi sifa tatu ambazo nimesema kuhusu wanawake. Lakini kila mmoja kwa nafasi yake akipata nafasi akawa na vigezo hivi vitatu kwa kila pande, hili ni jumla ya vitabu vyote vya mahusiano unaweza kusoma, ni jumla ya msaafu, ni jumla ya Biblia yote kuhusu ndoa, mahusiano, mke na mume katika familia. Asante sana. Naitwa Deogratias Sukambi. Chukua tipu hiyo ikufae kwenye maisha yako.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.